Soma hapa. Ehe, soma. Unataka kusemaje?
Leo nataka kusema kitu kimoja.
Ndio.
Na jamani.
Mm.
Hivi ngoja nikuulize kitu.
Mm.
Rita unaweza ukajibu, Nyota unaweza ukajibu, na msikilizaji pia unaweza ukajibu.
Sawa.
Mimi mara nyingi naamini akitakacho mtu yeye anacho.
Mm. Akitakacho mtu?
Yeye anacho.
Mm.
Yaani wewe unataka kuwa na mwanamke msafi, ina maana wewe mwanaume msafi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Mwanamke unataka kuwa na mwanaume msafi, ina maana wewe mwanamke msafi.
Mm.
Mm.
Sasa ukitaka vitu kutoka kwa mtu ambavyo nawe pia una hivyo vitu kidogo unatutia mashaka.
Mm.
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 Na tunaamini utachelewa kuvipata.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kwanza hujui namna ya kuvitumia, alafu unavitaka.
Mm.
Mm.
Tena unavitaka yani kama vile unavyo.
Mm.
Sasa nataka kusema nini?
Mhm.
Yani kiukweli namuomba Mungu anipe mtu sahihi. Yani nataka mtu sahihi. Yani nataka mtu sahihi kwenye maisha yangu.
Ndio.
Kabla hujataka mtu sahihi, inabidi wewe ndio uanze kuwa sahihi kwanza.
Mm.
Mm.
True.
Alafu wao watu sahihi watakuja kwako.
Mm.
Ukiona unaimba sana huo wimbo wa sahihi, mtunzi wa huo wimbo tukiwa hatumjui ila mwimbaji ni wewe,
Mm. Ndio.
alafu wewe mwenyewe pia sio sahihi, ndio maana unachelewa.
Mm.
Unaweza ukajifanyia tu tathmini tangu umeanza kumtafuta huyo mtu sahihi mpaka sasa hivi ni muda gani?
Ewa.
Ushampata? Kama umempata basi tunakupa hongera kwa sababu wewe pia ni sahihi. Kama bado hujampata na bado unaimba huo wimbo, jifanyie tathmini upya.
Mm.
Ukiona unashindwa, tafuta watu wa kusaidia katika kufanya hiyo tathmini. Kwa sababu unakuta hii ipo kwa wanawake, ipo kwa wanaume.
Mm. Ndio.
Mtu anakaa kabisa, mimi bado sijapata mtu sahihi ese.
Mm.
Hapana ese. Unakuta analalamika, yani mimi nataka mwanamke awe hivi, awe na vitu hivi.
Ndio.
Yani huyo ndo mtu ambaye naweza kuendana naye kwenye mahusiano na naweza yani nikaamua awe mke wangu.
Mm.
Hivyo hivyo kwa mwanamke unakuta, hapana, sio sahihi kwangu. Siwezi kuwa na huyo mtu. Mimi nataka awe hivi, awe hivi, awe hivi.
Mm.
Hao wanaowataja sio kwamba hawapo. Wapo. Lakini kwa nini wanashinda kuja kwako? Kwa sababu wakijiangalia wao, wakikuangalia na wewe ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Sasa naona nikienda kwa huyu mtu na mimi hivi nilivyo, ataniharibu.
Mm.
Alafu kwenye mazungumzo yake huyo mtu kutu anataja hao watu kwamba mimi nataka yani mtu mwenye huruma.
Mm.
Wewe una huruma? Unataka mwanamke mwenye huruma. Unataka mwanaume mwenye huruma. Wewe huruma unayo?
Just imagine.
Sijui unanielewa vizuri?
Mm-hmm.
Sasa Mungu akuletee mtu mwenye huruma.
Mm.
Wewe ndio huyo mwanzisha kasheshe kila wakati.
Piripara piripara.
Huyu Mungu yeye kwamba amnazo au? Yaani anaanzaje kumchukua mtu mwenye huruma akamleta kwa mtu wewe ambaye anakujua
Mm.
Jambazi.
ni mkorofi?
Mm.
Anaanzaje? Magoti ataota sugu. Humpati ngo. Yani mimi kiukweli nataka mtu ambaye ana maono. Mtu ambaye akili yake inafanya kazi. Yaani mtu ambaye tukikaa kwa pamoja, yani tunaweza tukapanga vitu.
Uh-oh.
Kwa kutulia. Je, wewe ni na matendo yake havishabiani.
Eti koja
So
Kwa hiyo ili
kujilinda sasa.
kweli.
sasa msimfunge,
Mm.
Ndio.
anajilinda sasa kwa kuzungumza hiyo sentence.
Ehe.
Mm.
Sasa tunaachaje kuangalia matendo yako? Wakati wewe unasema eti kwamba eti oh, mimi nataka mwanaume ambaye sio mwizi, wakati dada wewe ni mwizi. Tunaachaje kuangalia matendo yako? Unasema sikizani tu maneno yangu. Tukuletee kaka wa watu hana tabia za udokozi, unataka umfundishe nini?
Unifundishe ujambazi?
Umfundishe ujambazi?
Umerogwa.
Kudokoa dokoa.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo jamani, huko mnapotaka watu wa kuhusiana nao, mnapotafuta wenza wenu wa maisha, katika huo usahihi mnaoutafuta, kabla hujaupata huo usahihi, anza kuwa nao wewe.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Waliwahi kusema wahenga, ndege wanaofanana ndo wanaruka nini? Wanaruka pamoja.
Pamoja.
Pamoja. Mm.
Njiwa hawezi kwenda kudate na kunguru. Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Akijifanyia tu tathmini anaona kabisa atampata njiwa mwenzio, anaona kabisa.
Sifanani nao.
Yaani akimwangalia kunguru jinsi alivyo.
Mm.
Mm.
Sasa wewe usiuvae unjiwa wakati tunakujua ndugu yetu wewe bundi.
Njoo najua mi mwaminifu.
Sijui unanielewa vizuri?
Kunguru thubutu afikishi.
Yaani wewe bundi kabisa huyu hapa fume. Yani mimi nataka yani njiwa fulani hivi mweupe, ana vinyoya nyoya hivi fulani, analia krrr, krrr.
Mm. Mm.
Wakati wewe bundi hilo jicho lako ukimkazia mtu ulipepesi. Saa ngapi huyo njiwa?
Kapotea.
Yaani huyo njiwa anaweza kuja hapo kwako?
Ndio.
Akijiangalia wewe na yeye hamfanani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo
Mm.
Mm.
kwamba mtu unakuta yeye mwenzangu Mimi nataka nimpate pundamilia.
Mm.
Si unamwona vile alivyo, akigeuka huku nyuma, mashallah.
Mhm.
Ndo nataka mimi wanaume hivyo. Muangalie yeye nani fisi. Sasa pundamilia anasema, we nende kwa yule fisi pale nataka nini? Kwa hiyo wakati unatafuta huyo mtu ambaye akili yake, mtazamo wake ni chanya, uangalie wewe mtazamo wako ni upi.
Sijipendi. Ndio. Mm. Ni chanya?
Kutwa unakosoa watu.
Mm.
Kutwa ukipata kipato hujui kuweka akiba. Unataka mwanamke mwenye matumizi, mwenye kupanga bajeti.
B. Mm.
Wewe unapanga bajeti? Ah, atakuja kunifundisha. Excuse you. Yeye mwenyewe ni mpanga bajeti, anatafuta mpanga bajeti mwenzie aje akufundishe mpaka somo likakukae.
Ndio.
Ni leo.
Sio leo, sio kesho.
Shachoka niko hoi.
Haujafuja mali zake.
Mm.
Hujamchosha yeye. Kwa hiyo mnapotaka wacha Mungu, wewe ni mcha Mungu?
Mm. Mm.
Ah, lakini nataka mwenye hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu unayo?
Anayeswali jamani, taka na wanani swala tano.
Unayo?
Swala tano. Wewe unasimamisha ngapi hizo swala?
Mm.
Ise nataka kiukweli, yani jamani, nataka mwenye hofu ya Mungu. Mungu wa sirini anakujua, humuhofii. Saa ngapi anamleta? Saa ngapi anamleta kaka watu mwenye hofu ya Mungu? Saa ngapi anamleta dada watu mwenye hofu ya Mungu? Ukamcheka sheshe. Unajua kuna sasa, ise mimi jamani nina hofu ya Mungu, lakini mambo ya sirini ambayo hatuyaoni sasa. Yeye na Mungu wake sirini anayaona.
We?
Mungu anakataa kabisa. Anashangaa watu wenye hofu ya Mungu anapita hivi. Yeye anaenda kule.
Ya kina nyota hao sasa.
Si unaelewa vizuri? Nyota kaka watu wamekaa pale ana hofu ya Mungu.
Amina, amina sana. Amina.
Alafu atokee mdada wa watu hapa amharibu.
Ndio.
Mungu hawezi kukubali hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama unataka mtu sahihi, anza sahihi wewe kwanza.
Kuwa sahihi wewe kwanza.
Yeah.
Watakuja.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba vipi kuhusiana na wale wadada ambao wanasema kwamba nataka bwana mwenye gari, ina maana kwamba naye awe nalo kwanza.
Unataka nikupe kalamu na rula upige mstari? Yaani kwamba hapo ni nini?
Unataka kuniambia kwamba kuna wale wadada ambao wanasema kwamba nataka bwana fulani hivi handsome boy mrefu mwenye sauti nzito, naye awe navyo vitu kama hivyo.
Sauti yake nyororo. Kwa sababu sauti yako nyororo.
Yaani mimi kama namuelewa somo, mimi kama namuelewa somo.
Ndio. Mm.
It's not bad to dream, lakini wewe unayeyota uko kwenye position gani?
Anza kuvifanyia kazi.
Umekaa kwenye mkao gani?
Mm.
Mguu upande au mgaa sawa?
Anza kuvifanyia kazi.
Mguu upande au sawa?
Mga sawa sawa.
Yaani wewe
Hivyo hivyo.
Ndio.
unataka huyo mwanaume mwenye gari.
Mm.
Sio mbaya.
Kaliacha pale wife haya.